KAJALA kwa sababu nimwambie KAJALA asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono aliowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe KAJALA, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema KAJALA. Najua kuna mtu anamdanganya KAJALA, lakini nimwambie upepo wa KAJALA upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa KAJALA. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent, kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza, nilimwambia Harmonize, chati zake ninazo. Nilimwambia Harmonize, usiporudiana na KAJALA, KAJALA asiporudiana na wewe, anguko la KAJALA litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio KAJALA na KAJALA pia asipokubali wito wa Harmonize, na Harmonize asipokubali wito wa KAJALA, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Exactly. Na watesi wa KAJALA wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa, kwa sababu KAJALA, mimi nawaambia ukweli nyinyi waandishi wa habari, nyinyi hamnifahamu, mimi naitwa Deo Fashion Store.
Ndio, ndio, Ndio. Ah, wewe unafahamika, una hela zako.
Deo Fashion Store.
He.
Kwa hiyo KAJALA mimi nilimweka kitako juzi hapa KAJALA, maana ni rafiki yake na mke wangu.
Ndio, na Yesu unalelewa na mkeo yule. Mkeo ni mkubwa, we mdogo.
Kiumri, kifedha tunachuana.
Hapana, wewe umepewa hela uende China na mwanamke. Wewe bwana, wewe endelea kuongea tu vitu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unalelewa na mwanamke. Wewe mwanamke sikakupa hela umeenda China.
Sasa mambo si yale.
No, naongea sasa, unataka kujipweza sana. Mimi nimekuambia tu wewe unajua vitu nimuelewa. Sasa unaanza kujipweza.
Okay, nilimuweka kitako KAJALA.
Ndio.
Mwacheni Mwijaku huyu. Huyu ni mlopokaji. Nilimuweka kitako KAJALA.
Ndio.
Nikamwambia KAJALA, ukiendelea na hii formula uliokuwa nayo ya maisha ya kujifanya kama hutaki kumsikiliza Harmonize.
Ndio.
Unajua Harmonize anampenda KAJALA mpaka kesho.
Ndio. Unauliza taarabu Pemba tena?
Ukiendelea na hii formula ya kusikiliza watu, wanawake wana
Unaua, nunua kwa pesa yako. Tarehe 15 Desemba tunakutana Leaders Club, Team Konde Gang, na ratibu mimi mpango kazi. Nitaomba kibali cha maandamano kutoka pale Leaders mpaka moja kwa moja anapoishi KAJALA kwenda kumpa zawadi zetu kama I'm sorry, welcome back to our family. Kwa hiyo niwaambie, kama una mapenzi ya dhati na Harmonize, kama una mapenzi binafsi na unampenda Harmonize, tukutane Leaders, tuimbe paka pamoja, sorry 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 KAJALA, sorry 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 KAJALA. Tutakutana Leaders Club tarehe 15 Desemba mchana, tutaimba kwa pamoja tukimwambia KAJALA samahani, tusamehe kama tulianguka, tuie radhi, mrudie ndugu yetu. Na tutamwambia Harmonize pia mrejee KAJALA, kwa sababu ndio njia pekee ya furaha. Harmonize toka ameachana na KAJALA hajapata endorsement.
Bado yule mwanamke ana upepo.
Upepo wake maana upo kwa nani?
Na upepo wa KAJALA upo kwa Harmonize.
Na upepo
Kuna namna KAJALA kuna ka upepo kamempitia. Ukimwangalia nuru hamna.
nuru fulani inapotea. La tatu.